Hersi Saidi bado ameendelea kuzua mijadala, bado ameendelea kuwafanya watu watoe ya moyoni, ameendelea kuwafanya watu watoe madukuduku, maoni yao, mitazamo yao. Sasa kupitia George Kaburu ambaye ni mjumbe wa jopo la washauri, mjumbe wa bodi ya jopo la washauri, bodi ya wakurugenzi Simba.
Godfrey Eric Nyange. Ama Perezi.
Naomba nimnukuu namna ambavyo amesema. Anasema binafsi sidhani kama ni dhihaka, ninaamini alichokisema ndio uhalisia. Inawezekana ni kweli tumeumbuka, lakini ndio uhalisia wenyewe. Ametumia picha za Simba watu wakilalamika mkutanoni. Japo hatujatajwa, lakini ametumia picha ya miundombinu ya Yanga ilivyo mibovu. Kwani ni uongo? Jambo muhimu ni kuichukua kama changamoto na kuzifanyia kazi kile ambacho kimeonekana kwa taswira ya nje. Huyo ni George Nyange Kaburu.
Godfrey bwana.
Godfrey Okomradhi ni Godfrey Kaburu, mjumbe wa jopo la wakurugenzi, mjumbe wa jopo la washauri bodi ya wakurugenzi Simba.
Ya Simba.
Kama TP Mazembe walikwenda kujifunza kwa Young Africans, ni muda sahihi nao Simba kwenda kujifunza kwa Young Africans?
Mimi
Na walitoa hiyo nafasi of course ya vilabu kwenda kujifunza.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi ninachokifahamu Betha, Simba hawana chochote cha kujifunza kwa Yanga, wala Yanga hawana chochote cha kujifunza kwa Simba. Kwenye jambo lolote lile. Yaani Simba waitazame Yanga kama kioo chao cha kujifunzia, ama Yanga waitazame Simba kama kwenye lipi?
Kauli nzito hiyo.
Haina uzito wowote.
Haina uzito wote kwa upande wako. Yaani kiufupi tu isiwe mada ndefu. Yaani Simba hana cha kujifunza kwa Young Africans.
Kabisa. Kwangu mimi Simba hana cha kujifunza kwa
Wala
Kila mtu
Yanga.
Yanga hana cha kujifunza.
ajipambanie.
Wala Yanga hana cha kujifunza kwa Simba.
Swali jepesi sana nitakuuliza.
Ila swali jepesi. Mzee wa swali jepesi.
Kenge, in terms of transformation, nani ambaye alikuwa ameanza kuchora structure transformation hapa nchini
Twende kazi.
Simba.
Tanzania? Unahisi Yanga akuibia pale? Sio kuibia tu, mpaka akaenda kuiba mtu ambaye alikuwa anachora huo mchoro, Senzo Mbatha.
Mimi hiyo sijui. Kwa sababu ninachojua mtu ambaye alikuja subiri. Mtu alikuja Yanga kuwapa elimu ya transformation alikuwa ni yule South Africa. No, alikuwa ni Mspain. Na miongoni mwa kumbukumbu ambazo nazo sio alikuwa ni huyu Senzo Mbatha Mazingisa.
Wakati huo CEO nani?
Shona. Of course kuna kitu si vizuri ukisema hapa, nitaambia baadaye. Lakini mimi ninachojua aliyekuja kuwapa Yanga elimu ya kuhusu mambo ya transformation alikuwa mtu mmoja kutoka La Liga
Ambaye alikuwa invited na wakina nani?
na Yanga.
Raymond, nirejee kwako sasa. Kama Hersi hakuitaja Simba lakini alionyesha picha za jengo la Young Africans likiwa sio shwari, Simba walipaswa kutoa mapanga ya namna ile?
Binafsi nilizungumza toka siku ya kwanza kwamba mimi sikuona kama kuna shida yoyote, kwa sababu kilichozungumzwa hukuwa ni uongo ama zilikuwa story ambazo zimepikwa jikoni. Yaani zilikuwa story ambazo zimeandaliwa, watu wanaenda kudanganya kwamba kuna hichi na hichi. Kilichozungumzwa kilikuwa ni ukweli. Kwa kuna poor governance, watu wakaonyesha mfano wa poor governance. Kwa kuna miundombinu mibovu, wakaonyesha picha ya miundombinu mibovu.
Mibovu.
Kwa mimi binafsi sielewi hata hizi kelele zimetokea wapi. Yaani sijajua kwa nini imewekwa kwamba ni a very big deal, lakini kitu kilichozungumzwa ni ukweli, na kama kitu ni ukweli, mimi nafikiri kwa kina haki ya kuzungumza.
Au pengine hawajamchukulia Hersi kwenye kofia ya nanilio ya wenyekiti wa vilabu.
Ndio kitu ambacho angezungumza pale, ndio maana nimuuliza huyu, angezungumza pale Motsepe, wangehoji hivyo anavyosema.
Alafu kwanza mnapaswa kujua kitu kimoja. Simba wao kwanza hata katika huo umoja wao hawapo.
Umoja upi?
Umoja ambao Hersi yeye mwenyekiti.
Kwa nini nikasema Simba wapo?
Yaani kwa sababu ukisema mwenyekiti wa vilabu include na Simba ambao wao hawapo.
Bado hawajajiunga.
Na mimi siamini kama wanajiunga.
Sawa sawa.
Ila Azam tumejiunga.
Azam jiungeni.
Mbali na hivyo, Ali Shabani Kamwe.
Mshana tena huyo.
Ehe, unapenda kweli kulitaja hilo jina Mkenge.
Napenda mimi, unapenda wewe.
Unapenda wewe, mimi natajaga matatu tu.
Zungumza tu.
Wewe unatajaga mpaka ubini sasa. Haijakaa sawa hiyo bwana. Watu wa Dar es Salaam wanaelewa hivi vitu. Shwa! Acha bwana kutaja ubini wa watu. Ali Kamwe bwana anasema kwamba sio jasusi tena, sasa hivi imekuwa ni majasusi. Ehe, wengine ni wachezaji ambao wengine wapo wanavalia jezi za wekundu wa Msimbazi na wanaifanya kazi yao vizuri. Young Africans ni taasisi kubwa, kwa hiyo taarifa ndio msingi wa mafanikio. Majasusi wapo na taarifa zinaendelea kutolewa. Wengine mpaka uwanjani wapo, lakini tu hawajulikani. Wengine wapo kama staff ofisini, wengine wapo viwanjani. Na sasa hivi sio tena jasusi, ni majasusi. Tunaelewana vizuri hapo eh?
Nakuelewa vizuri.
Limekuwa jopo.
Limekuwa jopo la majasusi. Huyo ndio Ali Kamwe. Sasa kuna afya kwa upande wa Ali Kamwe kuanza kumention sasa mpaka wachezaji.
Mimi nafikiri anachokifanya Ali ni kupigisha shoti. Kwa sababu yes, kuna baadhi ya wachezaji ndani ya klabu wanavyocheza, hasa ndio kiwango hiki.
Anawachanganya tu.
Sio, umeshaelewa? Alafu anatoka msemaji upande wa pili anasema wako watu wetu mle ndani, leo ndo anasema hadi wachezaji.
Hadi wachezaji.
Kwa hiyo ukichukua hii EA ukiweka na B unapata neno ba. Sio, umeelewa? Anapigisha tu shoti. Kwa sababu kuna watu wanaweza wewe tutazame Simba yetu. Line up imetoka pale, boli limeanza. Ta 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 ta. Basi angefanya hivi. Lakini anafanya vingine. Basi bahati mbaya. Umekuja mpira wa pili vile vile, wa tatu vile vile. Kile alichokisema Ali ndo hiki.
Ndo hiki.
Yaani
Sio, kwa hiyo Ali anachokifanya yeye anapigisha tu shoti na kucheza na akili za watu. Mimi nafikiri Simba anapaswa wao kuendea mambo yao pasipo kumsikiliza, kumtazama wala kumsoma Ali.
Mzee wa swali jepesi.
Kwa sababu
Hiyo imekaaje?
simuulizi swali jepesi sasa hivi.
ukianza kumsikiliza Ali, ukianza kumsoma Ali na kumsoma, yani ukianza kumsikiliza, kumsoma na kumfuatilia, mzee wangu, mnaweza mkatoka hapo kwanza kila mmoja, bwana huyu ndo Lei huyu, au Mkenge au Betha, kwa sababu anachokizungumza ni vitu ambavyo kwenye klabu vipo.
Nataka nimuongee.
Kwa sasa akishatoka yeye akisema hivyo, kwa hiyo na
Raymond.
Yaani anachokifanya Ali Shaban Kamwe kwenye mpira unaweza kusema ni kucheza koridoni ama kwenye nusu nafasi zile half spaces, moja kati ya maeneo magumu sana kwa ma defenders kuweza kukaba kwa sababu ina confuse, akabe center back ama akabe full back, nipo katikati yenu, nakuja katikati yenu.
ama namba 6.
Ndo anachokifanya Ali Shaban Kamwe, anacheza kwenye yale maeneo, anawapa usumbufu klabu mbalimbali kwa sababu yeye hajataja kwamba ni klabu fulani. Yaani anapiga piala huku anacheza kwenye nusu nafasi kwamba okay, mimi nitawachanganya kichwani kuhakikisha nyie kama nyie mnachanganyikiwa kabla ya kuanza kucheza na sisi. Yaani nyie kama nyie muulizane maswali, huyu atakuwa snitch nini, huyu atakuwa snitch.
Au nani huyu?
Mnaanza kutokuaminiana.
Au nani huu?
Na msipoaminiana ndio kuna muda watu wataanza hata kutokupeana pasi. Kwamba huyu nimpe pasi ile eneo bora nipige kule.
Yeah.
Hiyo kwenye football ipo. Kwa hiyo anachokifanya Ali Shaban Kamwe, achafui brand ya watu, afanye defamation sababu hamna brand ambayo ameitaja ama taasisi. Lakini anachokifanya ni kuconfuse zile mind zao yeye kama PR kwamba okay, mimi nitawadhoofisha hawa ili brand yangu endelee kuwa juu, na njia gani ambayo nitatumia ndio hiyo kufanya kwamba nimepandikiza jasusi. Inawezekana kwa asilimia kubwa Ali hana hata jasusi ndani ya hizo klabu ambazo nazizungumza.
Au pengine anatumia advantage ya migogoro kati ya viongozi na mashabiki.
Ndio kucheza kwenye half space hapo.
Ndo manake sasa.
Yaani anacheza kwenye nusu nafasi kwamba ta
Yaani Ali kama ndo game yeye ndo king. Anawachezea tu hao wanapotaka.
Kabisa, kabisa. Sasa mkishakuwa hiyo mkichukua, bwana, kwa nani anampa taarifa huyu? Sio, umeshaelewa? Kwa sababu je, kuna vitu vingine mkikaa, kwa sababu je, umeona timu zetu Betha, timu zetu kuna maisha mengine ni ya kawaida kabisa yapo klabuni, labda mtu anadai, labda kuna vitu havijakaa sawa, labda kuna hivi. Kwa hiyo ukitoka bwana, nina taarifa nzito nitaitoa baadaye.
Bwana ndo anaenda kutoa taarifa ni
Na yenyewe lazima mfuatilie hiyo page kwa umakini kabisa kujua haya leo kuna jipya gani.
Kwa unaweza ukaelewa.
Naam.